Ndugu zangu, nimeomba nafasi ya ubunge nikiwa natambua shida zote tulizonazo kwenye wilaya yetu au kwenye jimbo letu la Madaba. Mimi sio mgeni sana kiasi cha kusema sijui shida tulizonazo Madaba. Mimi nimekuwa nikifanya kazi kwenye maeneo haya tokea nikiwa na umri wa miaka 20. Kwa hivyo ninaamini ninajua shida zote kwenye jimbo letu la Madaba. Kwa hiyo nataka niwahakikishie wazee wangu kwamba tutafanya kazi ambayo itakuwa ni kazi ambayo tumeshirikiana na nyinyi, kwa sababu tunaamini kwamba sasa ni kipindi ambacho mmetamani mimi nikae madarakani. Lakini zaidi ya yote ambayo naweza kuliomba ni kushirikiana. Sababu tusiposhirikiana maana yake hatuwezi kufanikisha. Kwa hiyo niwaombe sana tushirikiane katika mambo mbalimbali ambayo yatajitokeza. Lakini kingine ambacho pengine naomba niyaseme, ninapoomba nafasi hii ninatambua kuna changamoto za maji kwenye jimbo letu, maeneo mbalimbali maji bado ni changamoto. Lakini vile vile kuna changamoto ya stendi yetu ambayo mpaka hivi leo ni kama haijaisha kutoka ilipoanza kujengwa. Na mimi nataka niwaambie hiyo stendi kwangu mimi inaniumiza kila siku kwamba kwa nini hatujawa na stendi ambayo ni sehemu ya kioo cha jimbo letu la Madaba. Kwa nataka niwahakikishie wazee wangu, mtakapokuwa mmetupigia kura nyingi za kutosha tarehe 29, basi inawezekana kazi ya kwanza kwangu mimi itakuwa ni kuhakikisha tunaisimamia hiyo stendi inaweza kukamilika. CCM oye! Lakini hata hivyo bado tunayo mambo mengi kwenye jimbo letu. Kuna changamoto ya usimamizi wa miradi. Naomba niwaambie, mimi nina uwezo wa kusimamia miradi. Inawezekana mkawa mnaona kazi zetu zinaenda huko, huwa zinahitaji kiongozi ambaye anaweza kusimamia. Nataka niwahakikishie wazee wangu, ninao uwezo wa kusimamia hiyo miradi na kuhakikisha hatupotezi fedha ambazo zinakuja kwa ajili ya miradi ya maendeleo kwenye jimbo letu la Madaba. CCM oye! Hili ndilo lengo pia ambalo limenisukuma mimi kugombea hii nafasi. Naomba tushirikiane ili tuweze kufanikisha haya mambo. Lakini hata hivyo nataka niwaombe wazee wangu, pamoja na haya yote, inawezekana nyinyi wazee wangu umeamua kabisa kindakindaki kwamba tunampa Omari Msigwa kura, lakini niwaombe sana, tarehe 29 mwezi wa 10, deni ambayo tunaomba mtupe ni kutupigia kura nyingi, ikiwa na kura za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ziwe kura nyingi sana za kutosha, ili mimi niwe na uwezo wa kuingia huko nikiwa na kibali cha kura zangu nyingi, kwa sababu sasa hivi kuna ushindani wa kimkoa, kuna ushindani wa kiwilaya, kuna ushindani wa kata. Hizi kura zote zitaangaliwa. Kwa hiyo mimi nawaombeni sana wazee wangu, hebu tukaende tukawashawishi watu wetu wa Madaba kwamba tujitokeze kwa wingi hizo siku za kwenda kupiga kura, ili kusudi mwenye nchi atakapokwenda kuangalia basi iwe ni rahisi sisi kwenda huko. Ninaamini hilo jambo mtalifanya kwa sababu mmeonyesha morali, mmeonyesha hamasa kubwa kwamba safari hii tunafanya mabadiliko, na mimi niwashukuru sana kwa kuweza kufanya hayo mabadiliko. Mimi natamani niwe ni kiongozi ambaye sio kiongozi wa mtu mmoja mmoja. Uongozi huu wa ubunge, kuna wakati watu wanajitengeneza kama wao ndio wenye mbunge wao. Naomba niwatoe wasiwasi kwamba hilo jambo kwangu halitawezekana. Ninajitambua, ninaweza kupambanua mambo, ninaweza kushawishi, ninaweza kusikiliza na ninaweza kuyajua yepi tuyafanye na yepi nisiyafanye. Naomba niwahakikishie wazee wangu, yani msiwe na wasiwasi kabisa. CCM oye!
Baada ya kusoma maneno haya, ndugu zangu, leo kama alivyosema mwenyekiti wetu amekuja kutukabidhi. Nashindwa niseme maneno gani, kwa sababu nikiyasikia ya kwenu ndiyo tutakapokuwa na nafasi ya kuyabeba na kwenda nayo huko mbele. Lakini leo ilikuwa ni siku ya kujitambulisha, naomba niseme nimejitambulisha, na pengine niendelee kuomba kula kwa mama yetu Samia Suluhu Hassan hiyo tarehe 29 mwezi wa 10, lakini kula nyingi sana kwa Omari Msigwa ambaye ndiyo mbunge wenu, na vile vile niendelee kumwombea ndugu yangu Pili kula za kutosha hiyo tarehe 29 ili kusudi tuweze kushirikiana vizuri kwenye jimbo letu la Madaba. CCM oye! Baada ya kusema maneno haya.